Kila kinachozuia maisha ya kwako kinaachia. Haijalishi ni kina ugumu kiasi gani, lakini kwa sababu unamtumaini Kristo, hicho kitu kinaachia. Bwana asifiwe. Tutasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27 kuanzia mstari wa 49. Mathayo 27 49 anasema hivi: wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Narudia, wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Kwa nini aliitoa roho yake? Kwa sababu alidhihakiwa, kwa sababu alitukanwa, akatemewa mate. Wakasema ya kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Baada ya kumsulubisha, wakaandika maneno ya kumdhihaki. Roho yake ikahuzunika sana. Wakasema, na tuone sasa kama Eliya atakuja kumwokoa. Kwa sababu alivyopaza sauti yake, wakasema anamwita Eliya aje kumwokoa na mauti ya msalaba. Lakini kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa amekusudia ni kuondoa zuio ambalo lilikuwepo kati ya mwanadamu na Mungu. Kitu ambacho kilikuwa kinazuia mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, kupitia mauti ya Yesu Kristo akakusudia kuondoa. Lakini wale waliomsulubisha wakasema ya kwamba anamwita Eliya. Sikia, 51 anasema hivi: na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Tafsiri yake, shida na taabu za mtu mmoja mmoja zikasambaratika. Taabu za mtu mmoja mmoja zikapasuka vipande viwili. Tafsiri yake, hamna tena mateso. Kama kulikuwa na jambo linalozuia mafanikio ya mtu likapasuka. Tafsiri yake ni kwamba huyo mtu aliyekubali kukombolewa kwa damu ya Yesu amepata fursa ya kuvuka kivuko kilichokuwa kinamzuia kuyafikia mafanikio. Kama alikuwa anazuiliwa kuingia ibadani kumwabudu Mungu na kuomba kwa hiari yake, alikuwa anazuiliwa kuingia madhabahuni kwenda kuwasiliana na Mungu. Lile pazia la hekalu kupasuka, tafsiri yake ni kwamba huyo mtu amewekwa huru. Vifungo ambavyo vilikuwepo juu ya huyo mtu vinaondoka. Katika jina la Yesu ninakwambia, vifungo vilivyokuwa juu yako asubuhi ya leo Mungu anavipasua. Kama kulikuwa na zuio kwamba wewe usivuke hii semester, haijalishi umefanya mitihani mingapi imekuwa migumu, nataka nikwambie pazia la hekalu linapasuka na wewe utavuka. Hakuna kitu cha kukuzuia kwa sababu Bwana amekusudia kukuvusha. Na pazia la hekalu linapopasuka, unalo tumaini jipya ya kwamba mahali popote nitakapotaka kupita nitapita. Haijalishi kuna ugumu kiasi gani, haijalishi kuna magumu kiasi gani yanayokupa wakati mgumu hata wa kuyatekeleza, kwa sababu Kristo amelipasua pazia la hekalu, utapita. Hata kama mtihani utakuwa mgumu kiasi gani, unapita. Waliotarajia Ya kwamba unamwita mtu asiyesikia, waliosema kwamba unamwita mtu aliyekufa akashindwa kufufuka, watashangaa kuona matokeo ya kwako yako vizuri. Kwa sababu nini? Pazia la hekalu limepasuka kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, miamba ikapasuka, nchi ikatetemeka. Tafsiri yake, ardhi ikatikisika, hata watu wale waliokuwa wanamtazama Yesu wakatetemeka. Tunapozungumza nchi, tunazungumza kwa habari ya ardhi na watu wanaoishi juu ya hiyo ardhi. Wakatetemeka kwa sababu sauti iliyosikika ilikuwa ya ushindi. Sauti iliyopenya kwenye masikio yao ilikuwa ya ushindi. Na hapo ndipo watu waliposema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Nataka nikwambie, misingi ya gereza kwa habari ya maisha ya kwako inatikisika, inaharibiwa kwa damu ya Yesu, na ndipo atakaposema hakika huyu mtu ameokoka na anamwamini Mungu. Hata wale waliosema kwamba huyu hawezi, huyu hawezi kupita hapa, kwa sababu ya tumaini la kwako, pazia la hekalu limepasuka kuanzia juu mpaka chini, ya kwamba wewe upite ufikie mafanikio ya kwako. Bwana asifiwe. 52 anasema makaburi yakafunguka, makaburi yakafunguka. Nataka nikwambie kwamba kwa sababu Kristo alikufa msalabani na akafufuka siku ya tatu, anasema makaburi yakafunguka. Tafsiri yake, waliokuwa wafu siku hiyo, wakati Yesu anakata roho, wakafufuka. Sikia, anaendelea, makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Yesu asifiwe. Kwamba cha kwako kama mtakatifu kilichokufa, kwa sababu Kristo alikufa na akafufuka, cha kwako kimefufuliwa. Baada ya Yesu kupaza sauti yake, makaburi yakafunguka na waliolala katika mauti wakainuka, ile miili ya kwao ikainuka. Nataka nikwambie ya kwamba kila kilicholala kwenye maisha ya kwako, ukiamini ya kwamba alikufa Kristo msalabani, kila kilichokufa kwenye maisha ya kwako kitakuwa hai, hata kama ni akili ya kusahau imetawala ndani yako. Nataka nikwambie, akili ya kukumbuka itafufuka ndani ya kwako, kwa sababu yupo aliyekufa kwa ajili ya wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikupe hii hint, uitafakari. Yawezekana ni sawa, umefanya mitihani vizuri, lakini mafanikio yako yamekufa. Bwana asifiwe. Mafanikio yako yamekufa, na kama mafanikio yako yamekufa, yanahitaji kufufuliwa tena, yanahitaji kuinuliwa. Yawezekana kufanikiwa kwako kimasomo kumezikwa, yaani kulishakufa kitambo sana. Wewe unatembea tu, hauna matumaini kama utafaulu au utafeli, hauna matumaini, hauelewi kama utavuka semista au hautavuka, hauna mawazo yoyote kwamba kuna tumaini la kuendelea na level nyingine, hauna matumaini. Hayo mafanikio na matumaini yako yamezikwa, na walioyashika hayo matumaini ni watu ambao yesa wanakuzunguka au ni madhabahu ya kwenu. Nataka nikwambie ya kwamba pazia la hekalu lilipasuka ili wewe ushinde katika mambo yote. Pazia la hekalu lilipasuka ili wewe uwe mkuu juu ya mataifa. Sikiliza, wakati ule Mungu anazungumza na Yeremia, alimwambia nimekufanya uwe mkuu, uwe mfalme katika Israeli. Alimwambia hayo kwa sababu alikuwa ametengeneza msingi, Ametengeneza mazingira ya yeye kupita. Maana yake nini? Hata wewe wakati ambao unajiona kwamba hauwezi, Mungu amekutengenezea mazingira ya kupita, ametengeneza njia ya wewe kupita. Hata kama walimu watasaisha vibaya kiasi gani, yawezekana wakakuonea, lakini Mungu ametengeneza mlango wa wewe kupita. Hautakwama kwa sababu aidha wamekuonea au haukuandika vizuri kwenye mtihani. Utapita kwa sababu Kristo amepasua pazia, ameipasua hiyo pazia la maisha ya kwako. Hautapita kwa sababu wamesaisha mitihani vizuri. Hautapita kwa sababu una akili nyingi. Utapita kwa sababu Bwana amekubali upite hapo, hata kama mtihani ni mgumu kiasi gani, amekubali upite. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.